Pia kipindi hiki mmetulia sana, jipigieni makofi sana. Huu umoja na mshikamano mnaoendelea kuufanya ndio unaoweza kufanya ukaingia kwenye mlango wowote. Asije akakutokeza mtu akakurubuni ukatoka kwenye umoja na mshikamano wenu, mkaongea kama chombo kimoja cha TAHLISO, akatokea mtu akakugawa, utaumia. Nikuulize tu wewe kama kijana, siku moja Mwenyezi Mungu akupe bahati upate watoto watano. Tano haigawanyiki kwa mbili, si ndio? Alafu umewaweka watoto wako ndani ya chumba kimoja, umewapa michezo yote ambayo unategemea kuwapa watoto wako, alafu ukakuta kwenye chumba kile watoto wako watano wanapigana, unajisikiaje? Na ukumbuke wewe mzazi unaweza kufanya chochote kwa watoto wako. Sasa ndio dhamana mliopewa. Niwapongeze kwa utulivu mliokuwa nao. Mzazi anachungulia, anawaona mmetulia. Nyinyi hiki ni chumba kimoja, anatizama dirishani pale, anawaona mmetulia, anajisikia amani. Mkigombana hata siku moja. Hivyo niwapongeze sana na timu yako, katibu mkuu, makamu na timu nzima na viongozi nyinyi marais na makamu, kwa utulivu huo mkubwa mliokuwa nao. Hapa ndipo mnaweza mkajadili na mkazungumza changamoto za wale waliowachagua na nini kifanyike kwenda kule mbele. Leo hii unajua wale waliokuchagua wana changamoto, lakini unatambua nani anayeweza kutekeleza zile changamoto za wale. Unajua, nafsi yako inajua kwamba watu nao waongoza mimi, walionichagua mimi, wana changamoto 1, 2, 3, 4, 5, na anayeweza kutekeleza changamoto zile ni A, B, C, D. Unajua ni namna ya kuzipanga na kuziwasilisha kwa A, B, C, D. Hivi utulivu wenu utasaidia A, B, C, D kukupokea na kukusaidia kutatua ile tatizo. Leo hii hata mngekuwa mna vurugu, unafikiri ukimwambia mkuu wa wilaya njoo atakuja? Mngekuwa mna fujo, mnamwambia tukafanye usafi sehemu fulani, nani atakayewapa hizo? Mtapata tabu. Niwapongezeni sana kwa nafsi ya kwenu, niwapongeze mno sana. Lakini niwapongeze kipekee chini ya uongozi wako rais wetu Zainab Kitima na timu yako wote na hao marais wengine hapa wa vyuo mbalimbali kwa kuendelea kuwa pamoja na serikali, kwa kuendelea kutambua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali yake ndio waliopewa dhamana ya kuongoza Watanzania na ndio wenye jukumu la kusaidia vyuo vyote na wenye jukumu la kusaidia mwanafunzi yoyote katika vyuo. Ndio maana kauli moja ya rais iliweza kubadilisha aliposema anaongeza kutoka hapa mpaka hapa, hakuna mpinga. Niwapongezeni viongozi ninyi wa TAHLISO kwa kutambua hilo, na naomba mjipigie wenyewe makofi. Hilo ni eneo langu la pongezi kwenu. Nawaambia hivi kwa sababu nimekuwepo kwenye serikali kwa miaka mingi. Unaweza ukaona ukafikiri wadogo wajuzi. Toka mwaka 98 nimekuwa mtumishi. Sasa jiulizeni 98 wangapi wamezaliwa hapa? 98 nilikuwa msaidizi wa katibu mkuu wa CCM. Nimeona Kupanda na kushuka kwa vijana mbalimbali. Ninyi mnafanya vizuri, na kwangu baadhi, mimi kwenu wengine ni mzazi, kwa sababu na mimi watoto wangu wako chuo. Mmetulia, mnaenda vizuri. Hata walipokuja wenzenu kuniambia DC tuna 1 2 3, nikaambia msijali, haya mambo mengine tutawasaidieni, msiumize sana vichwa, umizeni kwa baadhi ya vitu, lakini na sisi tunayo jukumu la kuwasaidieni. Kama wilaya, kama mzazi, kama kiongozi, nina wajibu wa kuisaidia TAHLISO, nina wajibu wa kushirikiana na TAHLISO kutekeleza majukumu yake ya TAHLISO. Hivyo najisikia fahari sana kwenu nyinyi mlivyo, mnavyofanya kazi zenu, na mimi kama kiongozi wa serikali nawapongezeni sana. Baada ya pongezi na shukrani zangu na kwa niaba ya serikali, leo mmenialika kama mgeni rasmi kwenye huu mkutano mkuu. Kwa niaba ya serikali niendelee kuuombea kheri mkutano mkuu huu maalum kwa ajili ya upitishaji wa kanuni zenu. Mwanadamu anakuwa akibadilika. Kanuni zinasaidia taasisi kukua, kubadilika na kuendelea kwa mujibu wa sheria na taratibu. Na chombo chenu kinaendelea kuheshimika ndani na nje kwa viongozi mbalimbali kwenye wizara, rais wetu, waziri mkuu, makamu wa rais, naibu waziri mkuu, wote hawa wanakiheshimu chombo. Anaweza dada yangu Zainab akasema anaheshiwa yeye, lakini nini? Ni chombo. Unaweza ukafikiri wewe ni rais ndio unaye wewe. Hapana, ni chombo kile unachokiongoza wewe kama rais ndicho kinaheshimiwa. Wewe unabeba dhamana ya kukibrandi kile chombo ambacho unakiongoza. Hivyo jambo hili ambalo mnalifanya namna ya kuimarisha chombo kile ambacho nyinyi kwa sasa ndio viongozi. Hivyo nawapongezeni kwa kuamua kukutana kwenye mkutano huu. Nawapeni pongezi kubwa sana za dhati kwenu. Lakini kabla sijamalizia, niseme mawili tu. La kwanza, ndugu rais na ndugu viongozi na wajumbe wa mkutano mkuu wa TAHLISO, nimefarijika kwamba mmeamua kufanya jambo hili katika wilaya yetu ya Ilala, wilaya yenye historia kubwa ya uhuru wa nchi yetu. Wako wanaofahamu pale Lumumba ndipo zilikuwa ofisi za kupigania uhuru zilikuwepo pale. Watakaopata nafasi wanaweza wakapita tu wakaona, kwa wale ambao hawajafika. Lakini vita ya ukombozi kusini mwa Afrika, kuna ofisi za Msumbiji na nini, zote ziko pale. Chuo kikuu cha kwanza, Ikulu, bandari ambayo mmesoma kwenye historia ziko hapa Ilala. Lakini Ilala ndiyo wilaya pekee yenye watu wengi kuliko wilaya zote Tanzania. Watu katika wilaya hii ya Ilala ni 1,600,000. Na shughuli kubwa katika wilaya yetu ya Ilala ni biashara. Shughuli zingine ni asilimia kama 10, lakini zaidi ya asilimia